Dully Sykes ana majina mengi sana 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 sana. Huu utajiri wa majina bro, ilikuwaje? Watu wanakupa au unajibandika tu?
Mengine najipa, wengine napewa. Unajua kitu chote kinachodumu kwenye dunia lazima kiwe na majina mengi. Chochote chenye majina lazima kidumu. Kwa hiyo kiukweli kabisa imetokea kuwa hivyo. Yes, imetokea kuwa hivyo, na ndio maana unaona hata kuna nani wasanii wengi duniani ambao wakubwa wasanii, I mean, wanamuziki wengi wakubwa duniani wanakuwa na majina mengi sana. Vitu vingi ambavyo vinadumu, hata polisi ina majina mengi sana kwa sababu ni kitu ambacho kinadumu kila siku.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Pesa ina majina mengi kwa sababu ni kitu ambacho kinadumu sana. Hata mihadarati ina majina mengi kwa sababu imeanza kukatazwa siku nyingi, lakini bado watu wanajaribu kuipendelea, kuipa majina tofauti.
kuipa majina mengi? Unataka kuniambia kwamba kukaa kwenye game kwako kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi ni kwa ajili ya majina?
No, hapana. Ni kwa sababu ni kitu ambacho ni mtu ambaye nipo siku nyingi na bado nitakuwepo, nitazidi kuwepo.
Okay.
Yeah.
Dully, mimi naomba tuingie moja kwa moja kwenye project zako bro. Umefanya project nyingi sana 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 na baadhi ya wasanii wengi, sawa? Na project ya mwisho kama sikosei umefanya na Harmonize. WCB kuna wasanii wengi na Diamond ni mshikaji wako sana, lakini kwa nini ulimpiki Harmonize kufanya naye ngoma ya Damsha?
Na ngoma nyingi, na ngoma na Rayvanny, na ngoma na Lavalava, na ngoma na Mbosso, na ngoma na Diamond, wote nimefanya nao. Ni muda tu, yani kusema ni muda tu wa kutoa ile ngoma.
Okay.
Yes.
Dully, kuna kipindi cha nyuma kulikuwa na issue sintofahamu kati yako na Dudu Baya, of course.
Yeah. Yeah.
Ilikuwepo hiyo, kila mtu alikuwa anajua kutokana na mtoto wake wile. Lakini sikuwahi kuona ukiongelea. Ni mtu Dudu Baya ndo alikuwa anaiongelea. Lakini sasa hivi mko wote kwenye show. Ni nahisi mmeweka mambo sawa.
Dudu Baya ni kakaangu, kwa hiyo mkubwa anaposema mdogo hutaki kujibu kitu. Kwa hiyo yule ni mkubwa wangu, kaongea kama kanisema, kwa hiyo basi nitakaa kuangalia tu. Sina sababu ya kujibu kitu kwa mkubwa wangu, mtu ambaye amenipita age. Nianze tena kuna nini itakuwa si kitu chema. Mimi Dudu Baya kwangu ni kama kaka.
Okay. Okay, mtoto wake yule sasa hivi bado anaendelea kumsaidia.
Nafanya naye kazi, nitafanya naye kazi moja wile. Yeah.
Umemsaini kwako au imekuwaje?
Hapana, hapana. Wile ni kama mjomba kwangu sababu ni mtoto wa Dudu. Dudu namchukulia mimi kakaangu, kwa hiyo yule ni kama mtoto wangu pia. Kwa hiyo mimi ni kama uncle au baba mdogo. Tena nitamsaidia, nitaenda pale kwa Junior Makame, nitafanya naye kazi.
Alikuwa analalamika Dudu kwamba hukumpa taarifa. Ili ni kwa nini hukumpa taarifa kwamba anaenda kumchukua yule?
Siendi kumchukua Wile, Wile ana studio yake. Wana studio yao, wanaenda, yani kuna studio Tongwe Record.
Yaani ile kwamba kuonyesha anamsaidia yule, sio kumchukua, anamsaidia. Yeye anacholalamika kwamba hukumwambia.
No, nilimwambia anacholalamika kwamba nafikiri amesahau tu. Amesema kwamba mimi nilisema kwamba sitoweza kumsaidia yule kwa sababu baba yake amekataa. Yes, ndio hicho alichokuwa analalamika. Lakini sio kama kuhusu kumchukua au nini. No, sio hivyo.
Wape neno mashabiki zako na waambie project inayokuja labda unafanya na nani hivyo.
Kiukweli na ngoma nyingi sana, na ngoma na Vanessa Mdee, yani na ngoma nyingi sasa sijui hata na ngoma za peke yangu. Kwa hiyo sijajua hata nifanye ngoma na nani.
Utamani kufanya ngoma na Alikiba? Mwanao yule wa kitambo.
Natamani kufanya na ngoma na nani? Mbona Blue, mbona nimefanya naye?
Uliongea nini kuhusu Alikiba?
Nikitaka kufanya naye nafanya naye, wale si wadogo zangu bana, lakini zui kitu.
Yeah. Yeah.
Japo nilishaomba collab kwake na hakukubali. Lakini nafikiri kwa sasa hivi kuna uwezekano mkubwa wa mimi kufanya kazi na Ali.
Alikujibu hataki au kujibu kabisa?
Hiyo ni kitu ambacho mimi ndo najua. Nishakwambia kwamba hakukubali. Sasa siwezi kukwambia hata kitu alichoniambia, ndakuwa nataka kurudisha vitu nyuma wakati sasa hivi tunahitaji amani.
Yeah, sure. Kwa hiyo inaonyesha kwamba haukuwa naye sawa.
No, niko nao sawa, wale ni wadogo zangu.
Sasa mbona unasema tunaweza tuka
Alikataa ni kwa sababu hiyo wimbo alikuwa Diamond ndani, na sio kama alinikatalia moja kwa moja mimi, hapana. Ila mbona nimefanya ngoma zake nyingi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni wadogo zangu, naweza nikachukua nikafanya naye tu muda wote.